Hisia zaidi zimeibuka kuhusiana na uamuzi wa mwishoni mwa juma kuhusu utata wa usafirishaji mizigo kwa kutumia reli ya SGR. Wadau katika sekta ya uchukuzi kikiwemo chama cha wachukuzi wakisisitiza haja ya ushindani kati ya usafiri wa malori na ule wa reli ya SGR.
Uamuzi wa Mahakama Kuu mjini Malindi siku ya Ijumaa kusimamisha kwa muda utekelezaji wa kusimamisha mizigo kutoka bandarini hadi Nairobi na Naivasha kwa siku 180 unaonekana kama afueni kwa muda kwa wafanyabiashara, ila viongozi wa pwani sasa wanalenga kutafuta suluhu ya kudumu kwa utata ambao kila kukicha unaonekana kuchukua mkondo tofauti.
Njia pekee ni kuangalia njia kwa reli iwe efficient, iwe ni aghlabu zaidi kifedha kuliko kutumia njia nyingine. No one should be forced to use. We understand that the debt has to be paid, but the debt should not be paid based on certain regions in this country.
The judges are saying that the government had a legitimate interest. But then I'm wondering what legitimate interest would the government have that the common wananchi is not having. So if the government have a legitimate interest, then it would mean they should start with the common wananchi, the citizens. So if the citizens have legitimate interest, then the government will be happy. But in this case, it is the government who is happy and the businessmen are not happy.
Viongozi hawa sasa wanakariri kuwa ni sharti kuwe na ushindani sawa baina ya reli ya SGR na wafanyabiashara wanaotaka kubeba mizigo yao kwa kutumia malori. Vuta ni kuvute hii sasa ikiweka halmashauri ya bandari nchini KPA pamoja na shirika la reli katika njia panda, wakati ambapo serikali inalenga kuongeza mapato yake kupitia taasisi hizi muhimu za uchukuzi.
Tuna nia ya kuwa ijadiliwe katika bunge wiki hii. Ikiweza kupitishwa, basi serikali haina tena budi bali kusikiza matakwa ya watu.
The courts quashed the operations, and so KP and KRC, they should consider not taking cargo to Naivasha or to Nairobi until the 180 days. So what I'm saying is that I'm again disappointed when you see the government absolving the Competition Authority Act.
Abdul Somad ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji amedokeza kuwa wabunge wa pwani watafanya kikao ili kupiga msasa uamuzi wa mahakama na kuwasilisha mwelekeo wao bungeni, kwani kwa sasa kaunti ya Mombasa inaonekana kupoteza mabilioni ya fedha kutokana na tofauti zilizoko. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.